Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu, arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Qul amanna billahi wama unzila alayna wama unzila ala Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wama utiya Musa wa Isa wan nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Kaifa yahdi Allahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqqun wa ja'ahumul bayyinat wallahu la yahdi al-qauma adh-dhalimin. Qul, sema. Allah anamuamrisha mtume wake na anamuamrisha kila anayeyasoma maneno haya. Sasa hivi mtume hayupo, amri hizo keshazifanyia kazi, keshamaliza muda wake, keshaondoka. Lakini wewe bado upo na ukikuta amri hiyo inakuhusu. Qul, sema, amanna billahi wama unzila alaina, sisi, yani yeye mtume na wanaomfuata, sisi tunamuamini Allah na tunaamini maagizo yake aliyotuteremshia, tunaamini kitabu chake alichotushushia. Wama unzila ala Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba, pamoja na kuamini tulioshushiwa sisi, tunayaamini pia walioshushiwa hao mitume waliopita, Ibrahim, Ismail, Ishaq, Yaqub na uzawa wa Yaqubu wote, mitume wote waliozalikana na Yaqubu ambao ndo mitume wa Banu Israil. Wama utiya Musa wa Isa, tunayaamini pia aliyoshushiwa Musa na Isa ambayo ni Taurati na Injili. Wanabiyuna min rabbihim, tunawaamini manabii wote na walioteremshiwa kutoka kwa Mola wao. La nufarriqu baina ahadin minhum, hatumbagui yoyote katika mitume waliotumwa na Allah, wote tumewakubali. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwa Mola huyo tumenyenyekea, sisi tumesilimu. Aya hii inafanana na ile aya nambari 136 kwenye sura ya pili, Suratul Baqara, tumeshaipita. Aya 135 na 136 kwenye sura ya pili amewaagiza Waislamu kuanzia mtume na wanaomfuata mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqalu kunu hudan au nasara tahtadu, hawa watu wa kitabu wana kampeni ya kukulinganieni nyinyi muache Uislamu mufuate mila zao. Nyinyi kwenye Uislamu wenu, wao wanakuoneni ndo mmepotoka, hamna dini. Sasa mkitaka kuongoka kwa Wayahudi, ili wewe uwe mwongofu, uwe na mila ya Uyahudi, na kwa Wakristo, ili wewe uongoke, uwe na mila ya Kikristo. Wao wenyewe hawakubaliani. Wayahudi hawaukubali Ukristo na Wakristo hawaukubali Uyahudi. Ni dini mbili tofauti, lakini wao wana kampeni ya kutaka na nyinyi kwenye Uislamu mtoke. Kwa hiyo ukikutana na Yahudi atafanya kadiri awezavyo akutoe kwenye Uislamu, uwe na mila yake ya Kiyahudi. Na ukikutana na Mkristo atafanya lililo ndani ya uwezo wake akutoe kwenye Uislamu uishi na mila yake ya Kikristo, na hawatochoka kufanya hivyo mpaka utakapokubali wewe kuacha dini yako ukaishi kama wanavyoishi. Mila ni ule mwenendo wa maisha ambayo ndo dini. Mila ndo dini. Kwa hiyo usiwe Muislamu, uwe Mkristo ndo utaelewana na Wakristo. Usiwe Muislamu, uwe Myahudi ndo utaelewana na Wayahudi, kwa tabia na mwenendo, mila na desturi. Kwa hiyo wakalu, wanasema watu wa dini hizo, watu wa kitabu, kukwambieni nyinyi Waislamu, kunu huda. Kwa Mayahudi watakwambieni nyinyi, kuweni kwenye dini yetu ya Uyahudi, fanyeni tunavyofanya sisi, ishini kama sisi tunavyoishi, tahtadu, ndo mtaongoka. Na kwa Wakristo nao watasema kunu nasara, kuweni katika dini ya Kinasara, tahtadu, ndo mtaongoka. Wanavutia kila kundi upande wao. Qul, watakapokujia na kampeni hizo, wewe simply waambie tu, bal millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin, bali sisi tuko kwenye msimamo na dini na mila ya Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa anamwabudu Mungu mmoja tu, kaachana na hizi itikadi zote alizozikuta duniani kwa wakati wake. Yeye alikuwa ni muwahid, kampwekesha Mola wake. Hanifan, kaachana na dini zote zilizopo duniani, akakubali dini moja ya kumwabudu Mola wake muumba mbingu na nchi. Wama kana minal mushrikin, na katu Ibrahimu hakuwa miongoni mwa washirikina kama mlivyo nyinyi. Hiyo ni 135. 136 Allah subhanahu wa ta'ala akasema kutuambia sisi, qulu, nyinyi kuweni na msimamo huu, wakikulinganieni semeni hivi, yani tumefundishwa. Qulu, semeni, amanna billahi, sisi tuna imani ya kumwamini Mungu mmoja, Allahu, aliyeumba mbingu na ardhi na vilivyomo katika maeneo hayo. Wama unzila ilaina, na tunaamini kitabu tulichoshushiwa sisi, alichopewa huyu mtume tunayemfuata ni Qur'ani. Tunaikubali Qur'ani kila ilivyoelekeza, lakini sio wa binafsi kama mlivyo nyinyi. Si kama tunakubali Qur'ani tunakataa vingine, hapana. Msimamo wa dini yetu sisi tunakubali tulichoteremshiwa sisi, wama unzila ala Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wama utiya Musa wa Isa wama utiya nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Sisi tunaamini Qur'ani tuliyoshushiwa kwa sababu ni compilation ya vitabu vyote vilivyotangulia nyuma. Kwa maana hiyo, kuikubali Qur'ani sio kwamba tunavikana vilivyotangulia, hapana. Tunaamini kitabu alichoongozea Ibrahimu, alichoongozea Ismaili ambaye ni mtoto wa Ibrahimu, alichoongozea Ishaqa ambaye ni mtoto wa Ibrahimu, alichoongozea Yaqubu ambaye ni mjukuu wa Ibrahimu, na vitabu vilivyoshushwa kwa uzao wa Yaqubu ambaye ndo Israeli. Asbat ni yale matumbo ya watoto wa Yaqubu ambao ndo wanaitwa Bani Israil, kwa sababu Israil ndo huyu Yaqubu mwenyewe ndo alopewa jina hilo. Sasa Bani Israil ni kizazi kilichotokana na mtume Yaqubu. Tunawakubali wote wale ambao wametumwa kutoka kwa Allah Mola wao. Wama utiya Musa wa Isa, tunayaamini pia aliyopewa Musa na aliyopewa Isa. Wakati wao wengine wanawabagua. Wayahudi hawamtambui Mtume Suleiman kama ni mtume kwa mfano, pamoja na umaarufu wake, Wanasema yeye alikuwa si mtume, ni mchawi tu. Kwa ile miujiza alopewa na Mola wake, wao wanasema ni uchawi. Wayahudi hawamtambui Isa, wanasema ni mtoto wa nje ya ndoa, na Allah hajampa heshima hiyo ya utume mtu asiye na baba kanuni. Kwa hiyo hawamtambui Wayahudi Isa kama ni mtume. Kwa hiyo wana ubaguzi. Hawa Wakristo nao hawamtambui Muhammad kuwa ni mtume, pamoja na hoja zote na dalili alizokuja nazo na zilizomo kwenye vitabu vyao, wamemkataa. Sisi tumeambiwa alichokipanga Allah akakileta kwetu kwa zama yoyote, hicho kinatuhusu na hatuna haki ya kukikataa. Dini yetu sisi ya kujisalimisha kwa Allah ni kuyakubali yale aliyoyafanya Allah tangu zama za huko nyuma mpaka sasa, yakaorodheshwa hayo yawe ndo majibu ya kuwaambia. Tunaposema sisi ni Waislamu, tumenyenyekea kwa kuyakubali maamuzi ya Mola Muumba aliyoyafanya huko nyuma na aliyoyafanya hivi punde na yatakayojiri mpaka siku ya Kiyama, tunayakubali ya kwake 100%. La nufarriqu baina ahadin minhum, hatumtengi baina ya yoyote katika wajumbe aliyowatuma. Wa nahnu lahu, na sisi kwa Mola huyo muslimun, tumenyenyekea kwake. Sasa wao wanasema Uislamu si dini, wakati hawa wazee wao wanaowakubali wao wanautambua Uislamu pia. Tumesoma huko nyuma, amewauliza Allah wana Waisraeli Mayahudi wanaojinasibisha na Ibrahimu na watu waliozalikana na Ibrahimu kuwa ni watu wao. Akasema Allah, am kuntum shuhadaa idh hadara Yaquba almautu, nyinyi mlikuwepo Yakubu alipofikwa na mauti? Alipokufa Yakubu nyinyi mlikuwepo? Wanaulizwa Mayahudi walioishi zama Qur'ani na shuka. Am kuntum shuhadaa, au nyinyi mlikuwepo? Idh hadara Yaquba almautu, wakati Yakubu yalipomfikia mauti. Idh qala libanihi, alipowahusia wanawe. Kaona maradhi haya huenda ikawa ndo safari, kakusanya wanawe akawahusia. Idh qala libanihi, alipowaambia wanawe, ma taabuduna min ba'di, wanangu mimi ndo naondoka, nipo mambo mnayaendesha shaghala baghala, hivi mimi nikiondoka mtaabudu dini gani? Ma taabuduna min ba'di, wanangu naondoka, nikiondoka nyinyi mtamuabudu nani? Mtaabudu kwa mtindo upi? Qalu, wanawe wakasema, kwa hilo usiwe na shaka mzee, naabudu ilahaka wa ilaha abaika, sisi tutamwabudu Mola wako mmoja, ndo huyo Allah, na ambaye ndiye Mola wa wazazi wako waliokuzaa, yani hao ambao wewe umezalikana nao, dini yao ndo tunakwenda nayo sisi. Wakawataja Ibrahim wa Ismail wa Ishaqa, tutafata dini ya wazazi wako Ibrahimu na Ismail na Ishaqa, ilahan wahida, tutamwabudu Mola mmoja. Wa nahnu, na sisi, lahu, kwa Mola huyo, muslimuna, tunanyenyekea. Kwa hiyo hawa ni watoto wa Yakubu, ndo wana Waisraeli wenyewe, wamekiri Uislamu na wakaahidi kwa baba yao hata kama ataondoka watabaki ni Waislamu. Inafahamika? Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa karibu thuluthi moja ya Suratul Baqara tulikuwa tunapewa tabia za Mayahudi, na kwa kiasi kikubwa sura hii ya tatu, Suratu Ali Imrani, tunapewa wasifu wa Wakristo.
Kwa hiyo kama ile ilibezi kwa Mayahudi zaidi, hii inabezi kwa Wakristo zaidi, kama tulikotokea huko nyuma kwenye mtiririko wa aya zake mpaka hapa tulipofikia. Allah anatuagiza tena baada ya kutupa picha na wasifu wa Wakristo, akatupa tena msimamo kama ule aliotupa kwenye aya ya 136 sura ya pili. Kwenye sura ya tatu aya hii ya 84 Allah anasema, Qul, sema. Ewe unayesoma maneno haya, unayesikia maneno haya, sema hivi. Mnaikumbuka aya ya juu yake hapo tulomalizia jana? Allah anawashangaa wanaoitwa watu wa kitabu, hoja zote na dalili zilizoshuka kuwarekebishia walioyaharibu ili wakae sawa, hawakubaliani nazo. Kwa hiyo tulimalizia jana kwenye aya inasema, afa ghaira dini llahi yabghuna, hawa watu wamejichagulia dini isiyokuwa ya Allah, yani dini zao sio dini zilizotoka kwenye maamuzi ya Allah, wamejipangia wenyewe majina na dasturi ya kuabudu, sivyo walivyofundishwa na Allah. Afa ghaira dini llahi yabghuna, hivi hawa watu watachagua dini isiyokuwa ya Allah. Walahu aslama, hali ya kuwa inajulikana kwamba kwake yeye Allah vimejisalimisha, vinanyenyekea, man fi samawati wal ardi, viumbe vyote vya mbinguni na vya ardhini. Inakuwa mnabisha nyie tu basi. Viumbe wote wa Allah wananyenyekea kwa Mola wao mbinguni na ardhini, tawaan wa karha, kwa hiari au kwa nguvu. Wa ilaihi yurjaun, na viumbe vyote vipo katika mazingira ya ulimwengu huu kwa muda. Ukimaliza muda wa kukaa hapa wanaondoka. Kuondoka ni safari ya kurejea kwa yule aliyewaleta. Wa ilaihi, na kwa Allah, yurjauna, watarejeshwa viumbe wote. Kwa hiyo leo tuko hapa tuna enjoy mazingira ya dunia hii, lakini kila mmoja muda wake ukiisha anaondoka kwa kifo. Kifo ndo safari inaanza ya kurudi kwa Allah aliyetuleta. Kwa hiyo Uislamu na wao unawahusu, wanatakiwa wajisalimishe kwa Mola Muumba aliyewaumba wao na wazazi wao waliotangulia. Sasa kama wao hawataki, wewe Muislamu ndo unaambiwa uwe na msimamo huu. Kul, sema, amanna billahi, sisi tumemwamini Allah, ndo dini yetu hiyo. Tunaamini kuwa kuna Mola mmoja muumba na sote sisi ni viumbe wake, tuna muamala sisi na yeye, viumbe na muumba wao. Tumemwamini Allah. Wama unzila alaina, na tunayaamini tuliyoteremshiwa, yani kitabu cha mwongozo Qur'ani ndo hii. Tunaiamini Qur'ani kwa yote ambayo imeyatolea habari, lakini hatukatai vingine. Wama unzila ala Ibrahim, tunayaamini yaliyoshushwa kwa Ibrahim, kitabu alichoongozea yeye watu wake kwa zama zake, na yeye hakutoa yake kichwani, alikuwa ni mjumbe kapewa mwongozo na Mola wake awaongozee watu. Tunayaamini aliyoshushiwa Ibrahim. Wa Ismaila wa Ishaqa, tunayaamini pia walioshushiwa Ismail na Ishaqa. Ismail na Ishaqa ni watoto wa Ibrahim ambao nao ni mitume pia. Wa Yaquba, tunayaamini aliyoshushiwa Yaqubu. Yaqubu ni mjukuu wa Ibrahim kwa kupitia huyu mtoto wake Ishaqa, Yaqubu ibn Ishaqa ibn Ibrahim. Wal asbati, na tunayaamini yaliyoshushwa kwa wale mitume walioko kwenye uzawa wa Yaqub, ndo Banu Israili. Madamu walitumwa na Allah, tunakubali waliokuja nayo, tunawatambua ni viongozi wa dini, ni mitume wa Allah, tunawakubali wote. Wama utiya Musa wa Isa, tunayaamini aliyopewa Musa na Isa. Musa akapewa kitabu cha Taurati na Isa akapewa kitabu cha Injili. Yani si tunawakubali Musa, Isa, tunaikubali Taurati, tunaikubali Injili.
Ni vitabu halali vilivyotoka kwa Allah, ni mwongozo kwa watu, kuwatoa kwenye viza kuwapeleka kwenye nuru. Vyote hivyo tunakubali. Wanabiyuna min rabbihim, tunawaamini na kuwakubali manabii wote waliotumwa kutoka kwa Mola wao, ila tunawakataa wale wanaojitangaza wenyewe, wanaozuka kila siku. Kuna manabii wakuu wakuu hapa, sijui wakubwa kuliko hao. Manabii waliotumwa kutoka kwa Mola wao na vitabu walivyopewa vya muongozo, sisi tunavikubali. Vitabu ni vitabu vyetu na manabii ni manabii wetu. Ndo dini ya Uislamu, ndo hiyo. Sisi tuko hivyo. Sasa wao wakikataa ndo wanajiweka pembeni wenyewe, lakini sisi tunamkubali muumba wa ulimwengu na tunayakubali aliyoyafanya tangu huko mwanzo mpaka sasa na kuendelea. La nufarriqu baina ahadin minhum, hatumbagui baina ya yoyote katika mitume wa Allah. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi kujiita kwetu Waislamu tumesarenda kuyakubali maamuzi yake Mola wetu, tunanyenyekea kwake na kufuata alichoagiza kwa kupitia vitabu alivyoshusha na mitume aliyowateua kuongoza watu. Hatupingi la Allah lolote, ndo Uislamu huo. Akiukataa mtu kajitenga mwenyewe kwenye haki, matokeo atakuja kuyaona mwenyewe si muda mrefu. Pale roho ikichukuliwa tu mtu anaona ukweli, pale inadhihirika reality. Ndio maana Allah akasema, rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, hapana shaka ndivyo itakavyokuwa, watatamani wale waliokufuru, wale wanoishi makafiri. Kafiri ni mtu anaye reject the truth, anakataa ukweli. Haki ndo hii haitaki. Kukufuru ndo kule kuikataa haki. Sasa inategemewa yule anayeishi kwenye ukafiri, kupingana na haki iliyopo mbele yake, muda si mrefu atatamani bora na yeye angelisilimu, na muda wenyewe ni siku roho yake inachukuliwa. Pale kila mtu anaona reality. Dharhum yakulu wa yatamattau, we waache tu. Kinachowasumbua katika dunia hii ni kula na kustarehe. Kwa hiyo waache, kama ndicho walichochagua basi waache wachukue dunia yao mapema, wamalize starehe zao. Dharhum yaakulu wa yatamattau, achana nao wale ovyo na wastarehe, kama ndo malengo walioletewa hapa. Wayulhihimul amalu, halafu yawadanganye matumaini kwamba tutarithi ufalme wa mbinguni, tutarithi ufalme wa mbinguni, Bwana yuko nasi, Bwana yuko nasi. Amal, matumaini wanayojazana kila siku, wacha yawasumbue, yawashughulishe matumaini hayo kwa muda mfupi, watakapokuwa wahai kwenye duniani. Fasaufa yaalamun, karibuni hivi watafahamu ukweli ukoje. Sasa wewe unasubiri mpaka kweli idhihiri, na unajua kweli ikidhihiri uongo unajitenga, ukaja ukaamka huko, hakuna tena faida utakayopata. Uislamu ndo dini ya haki. Mpaka hapa aya tuliyosoma jana, Allah anashangaa, afa ghaira dini llahi yabghuna, dini ya Allah ni Uislamu. Sasa hawa watu wanajichagulia dini isiyokuwa ya Allah. Walahu aslama man fi samawati wal ardi, hali ya kuwa Allah kwake vinanyenyekea viumbe vyote vya mbinguni na ardhini. Wa ilaihi yurjaun, na viumbe vyote kwa Allah vinarejeshwa. Leo vimeletwa viko hapa, lakini hawajui kwamba kwa Allah watarejeshwa viumbe wote. Kwa hiyo tunaondokea hapo kwenye aya 84 leo. Kuna agizo la Allah tumepewa sisi. Qul, sema ewe mu'min, amanna billahi, sema sisi tumemwamini Allah. Wama unzila alaina, na tumeamini tuliyoteremshiwa sisi. Kitabu tulichoteremshiwa ni Qur'an.
Qul ya Muhammadun, sema ewe Muhammad, anta wa ummataka, weye sema hivi na uwaagize umma wako waseme hivi. Yani weye na wafuasi wako kuweni na msimamo huu. Qul ya Muhammadun, kwa sababu yeye ndo aliyeteremshiwa, ndio atakayesema haya maneno kwa mara ya kwanza, na kwa sababu yeye ni kiongozi mwenye kufuatwa na kutiiwa, awaagize wafuasi wake. Qul ya Muhammadun, sema ewe Muhammad, anta wa ummataka, maneno haya useme wewe na uwasemeshe umati wako, waaminishe maneno haya. Amanna bima anzala Allahu alaina, Amanna bima anzala Allahu alaina, tumeamini ambayo Allah ametuteremshia. Bimaana amanna bima anzala, amanna bima unzila alaina, tumemwamini Allah kwanza. Amanna billahi, tumemwamini Allah, wa bilqurani almunazzali alaina, na tunaiamini Qurani iliyoteremshwa kwetu. Tumepewa kitabu kituelekeze vipi tuishi, yepi ya kufanya, yepi ya kuacha. Kitabu hiki sisi tunakiamini na ndicho tunachokifanyia kazi. Wama unzila ala Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati, pamoja na kuamini kitabu chetu, tunayaamini maagizo ya vitabu vilivyoteremshwa kwa mitume waliopita. Yani amanna bima unzila ala haulai min as-suhufi wal wahyi, tunaamini vitabu vya mwongozo walivyoteremshiwa mitume hawa katika zile sahifa ambavyo ni vitabu vidogo vidogo na wahai walioshushiwa. Wal asbatu, na hili neno asbat, wal asbatu, na hili neno asbat, hum butunu bani Israila almutashaibati min auladi Yaqub, hawa ni watoto waliozalikana na Yaqubu, wakatengeneza koo au ikawa ndo vyanzo vya makabila yao wana wa Israeli. Hao ndo wanaitwa asbat. Wama utiya Musa wa Isa, tunayaamini pia aliyopewa Musa na Isa, yani amanna bima utiya Musa wa Isa min at-Taurati wal Injil, tunaamini aliyopewa Musa na Isa ambayo ni kutoka kwenye vitabu vya Taurati na Injil. Wanabiyuna min rabbihim, na tunawaamini mitume waliotumwa kutoka kwa Mola wao. Wama unzila ala al-anbiyai jami'ihim, tunayaamini walioteremshiwa manabii wote kwa ujumla wao. La nufarriqu baina ahadin minhum, wote kwa maana ya wote, hatumtengi wala hatumbagui baina ya yoyote miongoni mwa mitume wa Allah. La nu'minu bilba'dhi wa nakfuru bilba'dhi, sisi kama Waislamu hatuna tabia ya kusema baadhi yao tunawakubali tutawaamini, lakini baadhi yao tunawakataa hatuwapendi. La nu'minu bilba'dhi wa nakfuru bilba'dhi, hatutowabagua kwa kuwakubali baadhi yao na kuwakataa wengine. Kama faala alyahudu wa nasara, kama wanavyofanya Mayahudi na Manasara. Sisi hatufanyi hivyo. Bal nu'minu bilkulli, sisi tunawaamini mitume wote, madamu ni haki wametumwa kutoka kwa Mola wao na vitabu vyao ni haki vimeteremshwa kama wahi, hivyo vyote sisi tunavikubali. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwa huyo Allah ndiko tunakonyenyekea, tunakoonyesha utiifu wetu. Wa nahnu lillahi mukhlisuna fil ibadati muqirruna lahu bilwahdaniya wa biluluhiyya warububiyya Sisi tunaamini upweke wa Allah kuwa ni mmoja peke yake, na tunakiri yeye ndo anayestahiki kuabudiwa, hastahiki mwingine katika ulimwengu kuabudiwa pamoja na yeye au badala yake. Tunaamini yeye ndo muendeshaji wa kila kitu katika ulimwengu, mbinguni na ardhini, ndo akawa yeye anaitwa Rabbu. La nushiriku ma'ahu ahadan abada, hatutomchanganya tukamshirikisha au tukamhusisha kwenye ufalme wake Allah yoyote katu katika maisha yetu. Hilo ni agizo ambalo linatakiwa liwe ndiyo msimamo wetu. Kwa maneno tuseme hivyo na vitendo vyetu vionyeshe tuko hivyo. Thumma akhbara taala, kesha akatujuza Allah subhanahu wa ta'ala bi anna kulla dinin ghaira lislami batilun. Aya inayofuata Allah anatujulisha duniani tuna dini nyingi, lakini dini yoyote isiyokuwa Uislamu ni dini batil, feki. Uislamu ndo pekee unaokubalika mbele ya Allah. Wa marfudun, na dini yoyote inatakiwa ikataliwe kwa mtu mwenye akili yake timamu, anayejipenda, anayetaka kurudi salama. Dini halali ya haki ni Uislamu. Faqala, Allah amesema hivi baada ya kutupa msimamo, tena umekuja baada ya historia ndefu ya hawa watu walalamishi. Allah anatupa msimamo wake wa kusema waman yabtaghi ghaira lislami dinan, mtu yoyote awaye katika dunia hii atakayejichagulia dini isiyokuwa ya Uislamu, falan yuqbala minhu, atakayoyafanya kwenye dini yake hiyo hayakubaliwi, haambiwi kaabudu wala hana salama atakapomaliza muda wake wa kuishi hapa. Waman yabtaghi ghaira lislami dina, atakayejichagulia dini, mwenendo wa maisha usiokuwa wa Kiislamu. Kwa hiyo wewe kuwa Myahudi, kuwa Mkristo, kuwa mwanasiasa, kuwa na mwenendo wote ule unaopingana na dini, falan yuqbala minhu, kazi zake hazikubaliwi, haambiwi kuwa kaabudu, anapoteza wakati tu na kustarehe. Ndio ile dharhum yaakulu wa yatamattau wa yulhihimul amalu fasawfa ya'lamun. Wanachokijua hawa watu wao ni kula na kustarehe tu na kudanganywa na yale matumaini wanayoyajaza kwenye nafsi zao, lakini karibuni hivi watajua ukweli. Waman yabtaghi ghaira lislami dinan falan yuqbala minhu, yani maana yake man yatlubu shari'atan ghaira shari'ati lislami, atakayejitafutia sharia isiyokuwa sharia ya Uislamu, baada bi'ithati nabii sallallahu alayhi wasallama, baada ya kupewa utume mtume huyu wa mwisho Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, la yadinu biha liyadinu biha, kajichagulia mwenyewe mfumo, mwenendo, akasema mimi ninapenda na prefer kwenda kwenye mwendo huu, hii ndo dini yangu, usiokuwa Uislamu na kumfuata Muhammad. Falan yakbalu Allahu minhu, Allah hatomkubalia. Usije ukasema zote si dini tu, wote si wanaabudu Mungu, si ndo huyo huyo? Yani ujitafutie mwenyewe mtindo wa kumwabudu kinyume na anaotaka yeye mwenyewe. Ujitafutie wewe mtindo wa kumwabudu Mola wako, uwache ule aliyokupa yeye, halafu wakubali wewe uliobuni wewe. Yani una akili kubwa kusema nitafanya vitu Allah mwenyewe atapenda, lakini nje ya Uislamu. Tafuta chochote, dini yoyote, mwendo wote uende nje ya Uislamu unaotaalaki na shahada mbili, hukubaliwi. Wewe sio mtu wa sawasawa, wewe unakuwa ni kiumbe mbaya. Aka innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha. Kwa nini? Ulaika hum sharrul bariya.
Watakaokataa haki hii, dini hii, wawe watu wa kitabu au washirikina waabudu masanamu au mapagani wanaosema mimi sina dini yoyote, watakaa katika moto wa Jahannam milele kwenye maisha yajayo, kwa sababu ulaika hum sharrul bariya, hawa ni viumbe wabaya zaidi katika orodha ya viumbe wote aliyowaumba Allah akawaweka hapa ardhini. Makafiri ndo viumbe wabaya zaidi kuliko wale wanaoonekana wabaya. Kiumbe mbaya wao ni binadamu kafiri, yani aliyekataa ukweli, aliyekataa haki. Qur'ani ndo inasema hivyo, sijasema mie. Huyu atakayekwenda mwendo sio wa Uislamu hakubaliwi, hana radhi ya Mola wake. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, na mtu huyo akhira atakuwa katika waliokula hasara. Hasara mnajua maana yake ni lugha ya kibiashara hii. Ulikuwa na mtaji, mali ya kutosha, pesa, halafu vyote vikapotea. Kasikia mtu kafilisika, kala hasara. Sasa umepewa mtaji wako ni umri, ukae hapa duniani. Matangazo ya biashara mengi, advertisement tele umepewa. Hichi fanya kwa kheri yako, hichi utafanikiwa, hichi vyote ukadisregard, ukasema havina maana, ukakataa. Hichi usifanye ni tatizo hatari kwako, ukasema kwa nini, kina tatizo gani? Mimi ndo nitafanya, ukafanya. Yani wewe uende kinyume tu, kujisalimisha, unakataa, unafanya tofauti. Mwenye kwenda mwendo kama huo, wa huwa fil akhirati minal khasirin, mtu kama huyo akhira, maisha yajayo baada ya maisha ya dunia hii, hata kama hapa utaskoo uishi vizuri, usiumwe, usifilisike, uondoke na hadhi yako, na jamaa wakuage kwa heshima zote walizonazo, wewe ushamaliza hizo heshima zako, umezimaliza hapa hapa. Ukienda huko matatizo matupu, umekula hasara. Umri uliopewa haukukusaidia, haukuzaa matunda. Afya ya kiwiliwili hukunufaika nayo, haikusaidii chochote. Pesa ulizokuwa nazo na kila kitu chengine, madaraka nje ya Uislamu, vyote hivyo vinakuwa havina faida. Mtu kama huyo, masiruhu ila nari mukhladan fiha, kituo chake cha mwisho atakachofikia kwenye maisha yasiyomalizika ni motoni na atakaa milele. Aya inayofuata Allah anasema kaifa yahdillahu qauman, Allah atawapaje hidaya watu, atawaongozaje watu kwenye mafanikio, watu ambao kafaru baada imanihim, waliamini halafu wakaona imani si kitu chenye tija, wakakufuru. Wamekufuru baada ya imani zao. Allah atawaongozaje kwenye mafanikio ya akhera? Hidaya ni mwongozo unaokufanya uelekee mahala pema, uwe na maisha yanayotarajiwa yenye heshima. Wewe ulipelekwa pale ambapo patakupeleka kwenye hayo matokeo bora yenye heshima, ukakukataa ukatoka. Sasa Allah akupeleke kwenye mafanikio kwa njia nyingine ipi? Njia ya kwenda kwake na mafanikio ni moja tu, ambayo wewe umeikataa, umefanya utakavyo. Pengine ukasema kumwabudu huyo Allah asiyeonekana si enjoy, bora ni muabudu binadamu mwenzangu. Ukamtafuta mtu mwenye madaraka makubwa, ukakaa chini yake, ukawa chawa wake, ukafanya anavyokuagiza na ukaacha vile ulivyoagizwa na Mola wako, kwa kumfata huyu, kwa kumtii huyu. Sasa Allah atakuongozaje kwenye mafanikio wakati ya kwake uliyakataa? Hii ndo tulisoma jana sababu ya kushuka kwake, kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da islamihim.
Amesimlia Bwana Abdullah ibn Abbasi akisema hivi: irtadda rajulun min al-ansari, mtu mmoja katika watu wa Madina alirtadi, aliaridhiwa Uislamu, akaufahamu Uislamu, akaingia kwenye Uislamu. Lakini dunia nayo ina mazonge mengi na mitihani mingi, sijui ilikuja kujaje tena, akaona Uislamu si kitu cha maana, akaachana nao, akajisilimua. Unaona? Kartadi. Irtadda rajulun min al-ansari anil islami, mtu mmoja wa Madina alirtadi akatoka kwenye Uislamu. Walahiqa bishirki, akenda kwenye dini zao za zamani za kishirikina, akakaa huko kwa muda. Thumma la nadima, kesha baada ya huo muda alokaa kwenye ushirikina, baada ya kuwa Muislamu akajuta, akaona hakufanya jambo la sawa. Fa arsala ila qaumihi, akatuma mjumbe kwa watu wake, members of family. Jamani, mimi nimekosea na kosa nililofanya, nikichomoza uso wangu huko wataniua jamaa, sitopata mapokezi mazuri. Kwa hivyo akawaagiza kwa barua watu wake, yani arsala ila qaumihi, kaandika barua kwa watu wake ambao ni Waislamu, akawaambia salu li Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, ndugu zangu, hebu niulizieni kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hal li min taubatin, hivi mimi ninayo fursa ya kutubu kosa langu? Fa inni qad nadimtu, kwa sababu mimi ninajuta kwa nilichofanya, nakiri nimekosea na ninajuta. Kwa hiyo kwa barua hiyo alotuma kwa watu wake, fa unzilatil aya, ikateremshwa hii aya, Mtume akaletewa aya inasema, kaifa yahdi llahu qauman kafaru ba'da islamihim, watu ambao wameshaingia kwenye Uislamu wakaona nuru yake, kesha wakaona hauna maana wakatoka. Allah atawaongozaje kwenye mafanikio? Watafanikiwa vipi? Ushakuja pale pa mafanikio kwa sababu zako mwenyewe ukasema hapa sipo, nimekosea, ukatoka. Sasa njia nyingine ipi utapita wewe ufike kwenye mafanikio, wakati ile njia ya kukufikisha kwenye mafanikio umeikataa, umetoka? Mtihani. Kaifa yahdillahu qauman, vipi atawaongoza watu Allah, kafaru baada imanihim, watu ambao wamekufuru baada ya imani yao, walishaingia kwenye imani wakaikana. Istifhamu litajibi watazimi, suala alilouliza Allah aliloanza na kaifa ni la kumtaka mtu mwenye akili timamu astaajabu. Kuna watu wengine hamnazo machizi freshi, wako kama hivi, yani wewe ushangae mtu kaona ukweli akakubaliana nao, halafu akaja akapata vishawishi akaona si ukweli tena, akaukataa. Kwa hiyo ni jambo kubwa mno linastaajabisha. Likufrihim, kwa sababu ya ukafiri wa watu wa aina kama hii. Mwingine kazaliwa Muislamu, wazazi wamemwadilisha, wamempeleka madrasa, kasoma, si mpumbavu, anakuja kuoneshwa dunia mwisho, akatukana na kufuta kila kitu alichokuwa nacho zamani, na akasema kumbe nimepoteza wakati wangu, kwa sababu yeye kaona dili ni kuwa na pesa na maisha mazuri. Ukweli wote unaozungumzwa kwenye dini, yeye anasema haoni yeye kama kuna chamana. Kwa hiyo kukufuru mtu ambaye keshaingia kwenye dini ni jambo la ajabu, ni kituko cha mwaka. Yani kaifa yastahiqu lhidaya, atastahiki vipi kuongozwa? Au Watastahiki vipi kuongozwa ili wafike kwenye mafanikio? Qaumun kafaru ba'da imanihim, watu ambao wanakufuru baada ya kuwa walikuwepo ndani ya imani, baada ya imani yao wakaona imani si kitu cha maana na wakaitupa. Watafanikiwaje watu kama hawa? Tena washahidu anna rasula haqun, hapo walipokuwa kwenye imani kabla hawajatoka walijiridhisha na wakathibitisha huyu ni mtume wa Allah kweli. Washamkubali mtume, washakikubali kitabu alichoteremshiwa huyu mtume, wanaamini mambo yajayo. Halafu yakaja yakatokea mazingira, akafuta vyote hivi vitu, akakanusha shahada yake, akaikataa Qur'ani, akamkataa na mtume, akaenda akaishi kwenye taratibu nyingine, hafati ya Qur'ani, hafati ya mtume, wala hajitayarishi na hayo ya ulimwengu ujao, mambo ya akhera yote anayatupilia mbali. Hatafanikiwaje mtu kama huyu? Yani washahidu anna rasula haqun, wanakufuru na kuacha ukweli baada an jaatuhum shawahid, baada ya kuwajia vithibitishaji kwamba huyu mtume kweli wa Allah kwa sababu hii na hii na hii, kwa hoja hii na hii na hii. Hii Qur'ani kweli ni maneno ya Allah, hayaijiwi na batil, kwa sababu na hoja hii na hii na hii, hayafanani maneno haya na maneno ya wengine. Wawadhuha lahumul haqu, wanakuja kukufuru baada ya haki kuwakalia wazi, wakaelewa yaliyo ya kweli kwenye dini, halafu baadaye wanakuja kushawishiwa, wanasema kumbe tulikosea na kupoteza wakati. Yale walioyakubali mwanzo wanayakataa baadaye. Walielewa anna Muhammadan rasulullah, kwamba huyu Muhammad kweli ni mtume wa Allah, halafu wanakuja kumgeuka, anakwenda kwa maadui wanaopingana na huyu bwana. Wajahumul bayinatu, tena hawakuwa wapumbavu, ubainifu umewafikia. Wamesoma Qur'ani aya zake, wamesoma alama za kimazingira, ushahidi wa kimazingira kutokana na alama za kimaumbile, vyote halafu wakavikataa. Jaatuhumul mu'jizatu, miujiza imewajia, walhujaj albayinat, na hoja za wazi wazi zilizomo kwenye kitabu, ala sidqi nabii, zinazoonyesha ukweli wa huyu mtume. Halafu baada ya vyote hivyo unamkataa, unampinga mtume, unapinga Qur'ani, unapinga kila kitu, unakwenda kwa utaratibu mwingine unaojichagulia. Hata kama ni mila ya jadi ya wazee wako, ukafata hiyo, ukasema niingie kwenye ulimwengu wa siasa, ukafata siasa, na siasa yako inapingana na aya, inapingana na alivyotaka mtume. Maana siasa hata mitume walikuwa ni wanasiasa pia. Siasa si kusimamia tu watu, kuwaongoza, ukawaelekeza kwenye maslahi yao ya duniani na ya akhera. Kwa hiyo ukaenda kwenye siasa za ajabu ajabu, lile la thawabu huko ndo linaonekanwa dhambi, na la dhambi huko ndo thawabu. Ukasema huku bora, ukasema kama walioyasema wale waliosema haulai ahda min alladhina amanu sabila, hawa jamaa wako vizuri, wameongoka kuliko wafuasi wa Muhammad. Njia ya jamaa hawa nzuri kuliko njia ya Uislamu. Ukifanya maamuzi kama haya ya ajabu, ulimwengu unakushangaa. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, na Allah ahadi yake ni kwamba hawaongoi watu madhalim. Ukidhulumu nafsi yako, umeidhulumu nafsi yako mwenyewe. Allah hatotumia effort yoyote kukulazimisha urudi kwenye haki. Ukiamua kuachana na haki, achana nayo tu, mambo yako yatakwenda kama utakavyoratibu mwenyewe, lakini mwisho siku zinamalizika, utaondoka kwa Mola wako, unarudi. Ukirudi mbele ya Mola wako hukuongoka, ulioyafanya hakuyakubali, matokeo mazuri huna, kikwazo ni wewe mwenyewe. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin.
Allah hawaongozi kwenye mafanikio watu wanaodhulumu nafsi zao. Yani la yuwafiquhum tariqa saada, Allah hawawafikishi watu kama hao kuipata njia ya mafanikio kwenye maisha yajayo. Kwa hiyo usiseme hata huku mimi madamu nina mali zangu nitafanya vizuri tu, kama wale sema wala iruditu ila rabbi inna li indahu lalhusna, madam duniani ninacho, hata nikirudi huko akhera nitakuwa ninacho. Sasa hichi changu kitaenda wapi? Na kila mtu atakuwa na mali zake mwenyewe. Unafikiri ukiwa na karafuu yako hapa, karafuu utaenda nayo huko? Au uwe na dola za Marekani benki, unafikiri huko utazikuta? Hakwendi dola wala yeni ya Japani wala euro ya Ulaya huko. Amali zilizofungamana na maelekezo ya dini, wewe ndo ushaikataa dini. Amali zako ziko kwenye mifumo mingine, hazina vigezo vya kukubaliwa mbele ya Allah. Wallahu la yahdi alqauma dhalimin, bimaana la yuwaffiquhum litariqi saada, Allah hawawafikishi kupata njia itakayowapeleka kwenye mafanikio ya maisha yajayo. Qala al-Hasan, amesema mwanawachuoni Hasan al-Basri, humul yahudu wa nasara. Kwa mujibu wa siyaki ya aya, wanakusudiwa ni Mayahudi na Wakristo. Kweli wanaitwa ahlul kitabi, dini zao zina asili ya vitabu halali na mitume wa kweli waliotumwa, lakini walioyafanya baada ya kuondoka hao mitume ndo ile kukataa haki baada ya kuijua. Makosa walioyafanya tumeshayasoma kwa muda mrefu, tangu kwenye Suratul Baqara mpaka kwenye hii Al Imran. Hivyo vitabu wamevirekebisha vikubaliane na matamanio yao. Miongozo ya mitume halali hao wanaosema wanayokubali wameiacha, wakabuni vingine. Kwa hiyo hawawezi kuhesabiwa wameyafata ya Allah, wamefata matamanio yao. Kwa hiyo kwa mujibu wa Al-Hasan al-Basri asema humul yahudu wa nasara, waliokufuru baada ya Uislamu wao kwa mujibu wa siyaki ya aya ni hawa watu wa kitabu. Ukweli wameukataa, waliishi nao huko zamani. Yaliyopita kabla ya kuja Muhammad, Allah alikuwa akachukulia kama ni dharura. Ulipokuja ukweli ndo wakadhihirisha ukafiri wao. Kwa hiyo wamekufuru baada ya Uislamu wao. Rau sifata Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fi kitabihim, wameziona sifa za Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenye kitabu chao. Kwenye Taurati Muhammad kaandikwa, na kwenye Injili Muhammad kaandikwa. Kwenye maneno ya mitume wao Musa kamtaja Muhammad na Isa kamtaja Muhammad. Walikuwa wana taarifa ya ujio wake. Washahidu annahu haqun, wakashuhudia kwamba huyu ndo mwenyewe, ndo yule tuliambiwa. Ndo maana wakafanya juhudi ya kufuta sifa zinazokubaliana naye kwenye vitabu vyao. Katika vilivyowasukuma wavifanyie vitabu vya Allah marekebisho ni kwamba wafute sifa zinazomkubali Muhammad, ili wawapotoshe watu wengi kuambia huyu siye aliyetabiriwa, na watu wakisoma hivyo vitabu wasikute kuwa kweli kazungumziwa. Ushahidi walikuwa wanao. Falamma bu'itha min ghairihim, alipoletwa mtume mwenyewe aliyekuwa wana taarifa naye, lakini tu kwa sababu katoka kwenye kabila nyingine, kwenye ukoo mwingine, sio kwao wao. Alipoteuliwa mtume huyu kutoka kwa watu wengine, hasadul araba, wakawafanyia hasadi Waarabu. Itakuwaje Waarabu tunawaburuza kwa muda mrefu, wajinga hawa, leo wamepewa heshima hii, na maana sie tukanyenyekee kwao, watuongoze wao sasa hivi, ili hatulikubali. Wakafanya hasadi tu, ndio ile hasada min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haq, hasadi walionayo kwenye nafsi zao baada ya kuwabainikia ukweli kwamba mtume wenyewe tuliyekuwa tunamsubiri ndo huyu, lakini katoka kwa hawa jamaa, sisi huku hatumkubali. Fakafaru baada imanihim, kwa hiyo walikufuru baada ya imani yao waliokuwa nayo. Wakasema imani potelea mbali, lakini sisi huyu hatumfuati. Kama Ibilisi alivyoambiwa ampe heshima Adam, akawa na vigezo vyake mwenyewe, akasema ana khairum minhu, mimi bora zaidi kuliko yeye. Kama heshima yeye ndo aniheshimu mie, sio mimi ni muheshimu yeye. Kwa hiyo Ibilisi ambaye ni jini kafanya maamuzi hayo, na kwa binadamu waliofanya maamuzi hayo ni hawa watu wa kitabu. Taarifa kamili wanazo na walikuwa wanasoma kwenye vitabu vyao vilivyoteremshwa, lakini vitabu hawakuvitendea haki kwa sababu vimeongea jambo ambalo hawakulipenda. Ulaika, watu hawa, jazauhum, malipo yao, anna alaihim laanatallahi, hawa juu yao wanastahiki laana za Allah. Allah amewalaani. Mtu anayelaaniwa maana Allah hana radhi naye, kamtoa katika rehema zake. Kwa hiyo wana laana za Allah, wal malaika, na wana laana za malaika. Malaika wote wanawalaani, kwa sababu kinachochukiwa na Allah malaika obviously watakuwa wanakichukia na wao, hawawezi kwenda tofauti na Mola wao. Wanasi ajmaina, na wanachukiwa na watu wote wale walio upande wa Allah watawachukia wanaochukiwa na Allah. Wao wenyewe watakuwa wanapendana na wale walio kama wao watawapenda, lakini walio upande wa Allah watawachukia wote, kwa sababu wanaonyesha utovu wa nidhamu, hawana discipline. Yani ulaika jazauhum ala kufrihim, hawa malipo yao kwa ukafiri wao, kukataa haki baada ya kuijua, malipo yao allanatu min Allahi, ni laana kutoka kwa Allah, wal malaika, na laana kutoka kwa malaika, wal khalqi ajmain, na watapata laana za viumbe wa Allah wote. Khalidina fiha, wataishi kwenye maisha hayo ya laana. La yukhaffafu anhumul adhabu, hawatapunguziwa adhabu, yani watakwenda kwenye adhabu na hawatopunguziwa adhabu. Wala hum yunzarun, wala hawana likizo kwamba watakaa kwenye adhabu kwa muda alafu kutakuwa na occasion ya kupumzishwa, au kipindi fulani wataadhibiwa, wanawekewa vipindi vya mapumziko mapumziko, hawasubiriwi, hawangojelewi, hawapewi muda wa kupumzika, ni adhabu moja kwa moja. Makithina finari abadal abadin, abadal abidin, watakaa motoni milele milele. Manake ni maisha yasiyokuwa na mwisho, endless life. La yufataru anhumul adhabu, hawapewi vipindi vya kupumzishwa adhabu. Wala hum yumhalun, wala hakuna kipindi wataambiwa kwanza wakae mahala wasubiri, baada ya muda fulani, miaka fulani ndo waende. Pakimaliza masala ya hisabu, maamuzi yakitoka, wanaanza kutumikia adhabu yao moja kwa moja. Hakuna muhula wa kwamba watasubiri mpaka miaka mingapi. Wakishaingia huko hakuna likizo, na baada ya kuhesabiwa hawatopewa muda kwamba wasubiri mpaka miaka mingapi ndo waanze kutumikia adhabu. Ni adhabu moja kwa moja. Ukitoka kaburini, kuna kipindi cha kukaa mauqiful qiyama. Hapo ni mahala pa hisabu na malipo na maamuzi. Maamuzi yakitoka, unaanza kutumikia adhabu yako moja kwa moja. Kwa rehema za Allah, mwisho kamalizia hivi: illa alladhina tabu, isipokuwa hawatokumbwa na matokeo hayo wale ambao kabla hawajafa wametubu. Ukifa na hali hiyo, maamuzi ndo hayo yashatoka. Lakini hawatokumbwa na hali hiyo alladhina tabu, waliotubia wakiwa hai duniani, wakasema mimi shari ya akhera siwezi, natafuta salama yangu. Akatubu kwa Mola wake, akafanya vizuri badala ya vibaya alivyokuwa anafanya. Illa alladhina tabu min ba'di dhalika wa aslahu, ila hawatokuwa na matokeo ya laana wale watakaotubu makosa yao baada ya kufahamu kwamba wanachofanya sicho, wa aslahu, wakatengeneza kile walichoharibu, yani wakaishi maisha ya Uislamu na imani kabla hawajafikwa na mauti. Illa man taba wa anaba, isipokuwa hatopata laana ya Allah na malaika na watu wote atakayewahi kutubu akaelekea kwenye muongozo sahihi wa Mola wake, wa aslaha, akatengeneza amali zake, matendo yake, badala ya kuyafanya nje ya imani akayafanya kiimani. Aslaha ma afsada, kayatengeneza yale aliyoyaharibu, min amalihi, katika amali zake. Hizi ndo sharti za toba. Ukikufuru, yani wewe unakuwa ni mharibifu, unafanya mengi, mengine yanaonekana mazuri mbele ya Allah hayakubaliwi, kwa sababu imani huna, ushakufuru. Sasa huu wote ni ufisadi. Sasa kinyume cha ufisadi ndio hiyo islahi. Haya uliyoyaharibu uyatengeneze. Kama ulikuwa unafanya mambo hayakubaliwi, ufanye kwa namna ambayo sasa yatakubaliwa. Fa inna Allaha ghafurur rahim. Atakayeweza kujifanyia marekebisho kabla hajafa, aelewe Allah hajapoteza sifa yake ya kuwa ni mwenye kusamehe na mwenye rehema. Kwa hiyo, kwa sababu ya aya hizi, wale jamaa walioandikiwa barua na mtu wao wakazinukuu hizi aya kwa maandishi wakampelekea. Hii ya mwisho ndo ikampa faraja. Atakayetubu baada ya kukufuru kwake akatengeneza yale aliyoyaharibu, Allah ni mwenye kusamehe na mwenye rehema. Kwa hiyo kwa aya hii akarudi akasilimu tena, na hakuwa na ugomvi na mtu, watu wakamkubalia. Akamalizia vizuri badala ya vile vibaya alivyokuwa kajifanyia. Atakayetubu baada ya kukufuru kwake akatengeneza amali zake ambazo zilikuwa zinaharibika kwa kutokuwa na imani, fa inna Allaha ghafurur rahim, aelewe kwamba Allah ni mwenye kusamehe na mwenye rehema. Fallahu mutafadhilun alaihi, Allah atamkunjulia fadhila zake, birrahmati walghufrani, kwa kumrehemu na kumsamehe. Kutokana na muda, inshallah tufikie hapo, inatosha kwa leo, ila kama dasturi narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul, sema ewe mu'min, amanna billahi wama unzila alaina, sisi tunamwamini Allah na tunaamini Qur'ani tuliyoteremshiwa. Wama unzila ala Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba ala asbat, na pia tunaamini aliyoteremshiwa Ibrahim na Ismail na Ishaqa na Yaqub na wale mitume uzao wa Yaqub, wote tunawakubali. Wama utiya Musa wa Isa, tunayaamini aliyopewa Musa na aliyopewa Isa, wote tunawakubali na vitabu vyao tunaviamini. Wanabiyuna min rabbihim, bali tunawaamini manabii wote waliotumwa kutoka kwa Mola wao. Hawa wanaotoka toka tukisarawe Bagamoyo watu watambui. Umefahamiana eh? La nufarriqu baina ahadin minhum, hatumtengi baina yoyote katika mitume halali waliotumwa na Allah. Wa nahnu lahu, na sisi kwa huyo Allah aliyetuma mitume na kushusha vitabu, muslimuna, kwake ndo tunanyenyekea, tumesarenda, tunakubali maagizo yake kwa ajili ya usalama wetu tutakapokutana naye. Waman yabtaghi ghaira lislami dinan, na yoyote atakayejichagulia dini isiyokuwa Uislamu akaishi tofauti na Uislamu unavyotaka, falan yuqbala minhu, mambo yake yanayofanya nje ya Uislamu hayakubaliwi. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, na huyo akhira atakuwa ni miongoni mwa waliokula hasara.
Maana kwenye Uislamu wameagizwa watu amali za kimwili, za kimali na nyinginezo tofauti. Yeye anaweza akafanya baadhi yake. Kama Muislamu kwa imani yake katoa zaka, zaka ni ibada. Huyo yeye akitoa atasema anatoa misaada ya kibinadamu. Sasa anamtolea nani? Nani kamwagiza atoe msaada wa kibinadamu? Huku Muislamu atatoa sadaka, na tunaambiwa innamal a'malu binniyati. Kwa hiyo amali anayofanya mumin, kigezo cha imani yake ndicho kinachokubalisha alichokifanya kiwe ibada. Huyu imani hana, atafanya amali gani sasa iwe na tija? Ndio anaambiwa kala hasara. Kwa hiyo atakayefanya maamuzi ya kuishi kwenye mtindo usiokuwa wa dini ya Kiislamu, anayoyafanya kwake yeye hayatakuwa na tija, hayakubaliwi. Wa huwa fil akhirati minal khasirin. Na mtu huyo akishamaliza muda wake wa kuishi duniani, kwenye maisha ya akhera anakuwa ni katika waliokula hasara. Kaifa yahdillahu qauman, itakuwaje Allah awaongoe watu? Atawaongoaje Allah watu ili waende kwenye mafanikio? Watu ambao kafaru baada imanihim, wamekufuru baada ya imani yao. Washahidu anna rasula haqun, na wakawa wana ushahidi kwamba huyu mtume ni mtume kweli. Wajaahumul bayinatu, na ubainifu umewafikia, yani wamepewa hoja za kutosha na dalili, alafu wanakuja kukataa ukweli. Wallahu la yahdi alqauma dhalimin, Allah hawaongozi watu madhalim wakaweza kufanikiwa. Ulaika, watu kama hawa wanaokufuru wakafanya mambo yao nje ya utaratibu wa Kiislamu, jazauhum anna alaihim la'natallahi, malipo yao ni kwamba juu yao kuna laana za Allah. Allah anawalaani. Walmalaikati wannasi ajmain, wanapata laana za malaika na watu wote wanaomwamini Allah. Khalidina fiha, wataishi maisha ya laana milele. La yukhaffafu anhumul adhabu, hawatopunguziwa adhabu. Wala hum yundharun, wala hawapewi muhula wa mapumziko kabla ya kuingia kwenye adhabu. Illa alladhina tabu, isipokuwa hawatopata matokeo mabaya kama hayo wale watakaowahi kutubia. Min ba'di dhalika, baada ya uko kukufuru kwao, muda bado upo, wapo duniani, wakatubia. Wa aslahu, wakatengeneza kile walichoharibu. Fa inna Allaha ghafurur rahim. Watakaofanya vizuri kujisawazisha kabla hawajaondoka, basi waelewe Allah ni mwenye sifa ya kusamehe na mwenye kurehemu. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana zidna ilma wa hikma warzuqna fahman bifadlika ya latif wa allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta alhakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.